Sio kumenejiwa mimi, unajua najimanage, wewe kujimanage, hujavaa mkanda wa kubana tumbo, hujavaa kiboksi, gauni la kushona na closet, makeup hujapaka, wigi za mna 400,000. So you know like kwa msanii ni ngumu peke yake, unahitaji watu. Lakini nani yuko tayari? Mi labda ni Diamond tu, sio Platnumz, a a. Ni Diamond ambayo iko chini, huwezi kunipata kirahisi mpaka unichimbe sana. Utumie muda wako kunijua, ndio na utajua thamani yangu utakapofika wapi? Kwa Sonara. So I mean mimi niko kwa Sonara sasa hivi.
Jina la Platinum umelikataa sana hapa.
Anaijua thamani yangu.
Kwani kuna tatizo?
Platinum nani?
Umesema Diamond alafu umesema sio Platinum.
Na Nasibu ni kaka, na hapa nilipo kuna jopo la watu wote hawataki kumdharau kwa sababu na nafasi yake kwenye nchi. Ila kwa mimi sio kaka yangu, ni kaka. Sio ndugu yangu.
Sio kaka yako.
Ni msanii mwenzangu ambaye tulikuwa tunapendana sana kama ndugu.
Ni mwanao mshikaji.
Yaani
Sasa hivi huo undugu umeisha.
hata mapenzi yanaishi, itakuwa urafiki au undugu. Ndugu yako wa kuzaliwa naye akakukataa. Mama yangu tu mimi si hivi naye kila muda. Who's Diamond then? Ni binadamu na kila mtu ana matakwa yake na maforoji yake. Kama kafollow moyo wake na kuamua kufanya anachokifanya muda huu na yuko kwenye furaha yake, mimi I'm happy for him. A thing is, do I hate him? No. I don't. Hicho ndo nachoangalia.
Kupa mwaliko kwenye moja event zake lazima utokee.
Napataga, lakini siku hizi siko sana into events na mambo yangu ya kufanya na vitu vingi vya kufanya, nina content za kucreate, nina matangazo ya kwenda, nina maduka ya watu wananisubiria nitangaze.
Okay. Yes.
So I just do something necessary. If it's not necessary, nishone gauni la 300,000, sijui 500,000, milioni sijui, nipake makeup 60,000 laki, nitoke hapo niweke ili nywele. Lakini unafika pale, unaweza ukasukuma na wale mabodyguard. Ukasema, "He! Nyie mnajua nimevaa mshono wa kubana." Unajua? Kwa you need to know unapohitajika sehemu na kuwepo, na ukihitajika utaitwa.
Yeah, sure.
Mimi na value na ni value. Ukinionyesha you need me to be there, of course honey, I'll be there.
There.
Sababu nikiwa there, I'm there.
Take
With my attitude, my love, my time, my outfit and everything you want me to do. And the drama, nataka kutrend because mimi mtu anavyonialika nataka ninga soko kiki bwana we.
Attitude zako kuna namna zinakusaidiaga ama zinakupunguzia ama zinakupoteza?
I born like this. I don't blame my attitude. Sijai kuilaumu attitude yangu. Nikikudharau nishakudharau. Nikikujambia nishakujambia, huwezi kurudisha shoes ndani. Nikikuchamba nishakuchamba, huwezi kurudisha maneno mdomoni. It's just matter of who am I. I don't take bullshit, you don't have to take it. Kama nakukosea na wewe nikosee sasa. Alafu ni makosa anavokosana. Oh, jamani mimi napenda. Sema end of the day I love this today.
Bana.
I swear I'm so happy.
Okay. By the way, mimi nakupongeza, wewe ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wana magari na majina. Nalipa hela nyingi sana kila mwaka, GIGY Money.
Magari yangu na majina.
Princess.
Ya, na magari ya, unajua kuwa na gari nako ni shughuli, ila kuna wenye magari. Ni vizuri, tumehaso, tumetafuta hela, tumepambana.
Sure.
Hasa Mungu alitubariki ili tule sisi na familia zetu ndani? Hapana, alitubariki ili tuwaone na wengine wenye uhitaji.
Yeah, sure.
Mungu anampa binadamu afikishe kwa wengine, hakupi wewe ujifungie, no. Hata umaarufu, trust me. Kuna watu hawajawahi kujaribu tu wavae vinikabu vyao, aje hapa atoe.
Yeah.
Watu watapiga kelele, jamani, they wanna see us. Sio kwa sababu hatuna hela. Sasa ni hatuna hela jamani. Ndo hatuna jamani. Wasinidanganye bwana, mimi nimekopa leo. Unajua hamna hela wasanii. Hakuna. Kwa sometimes tujage tu tuwaone hawa watu wana shida, wana uhitaji. Hawawezi kuja klabu, hawezi kuwa pia kwenye hizo event, hawezi kuja kwenye vibao kata kwa sababu kibao kata yeye anaona kama mtu anachezea chakula nyumbani kwake ana njaa.
Sure.
Si umenielewa? So speak of that, ningeomba sana wasanii wenzangu kama wanaweza, hata hatuwezi kusema watu serikali haiwaoni. Nawaona, lakini utafanyaje kama hatuna boma la kuweka watoto yatima au hatuna sehemu ya kuweka watu yatima? Wana nyumba zao, si ndio? Hawa ni wanaitwa watoto wa mitaani let's say, au homeless au watafutaji au wenye uhitaji au wahangaikaji, si ndio?
Yeah.
Wahangaikaji inabidi tuwafuate.
Okay.
Umenielewa? Wewe hangaika pia umuone, uone mahangaiko yake, utajisikia vibaya, utajisikia vizuri, utafurahi nao na utajua kwamba mimi nina shida, mimi sina shida. Hawa wana shida, wanataka. Kuna muda tunamkufuru Mungu, mtu una gari, mbona nimechoka clown yangu, nataka range. Wewe, kuna mtu ana baskeli na kila saa ule uzi unatoka na paki. Na kuna mtu hana hiyo bicycle sasa. Mwenye baskeli mwenyewe analaumu. Hii nimechoka hii baskeli, lakini kuna mtu anatembea miguu anaona mjinga babake ana baskeli yake kanatamba alafu haraka huyo. So binadamu haturidhiki.
Yeah, sure.
If we have a time kuwakumbuka watu wengine, tuitumie vizuri kwa sababu kwa vijana vifo vimetuandama sana. Dunia tunaoishi, tunaenda tuna wazima, tunarudi tumeelewa, tunarudi na kifo mkononi. Si ndio hivyo? Yaani niende kwenye birthday sasa hivi tena nikalewe huko afu ninarudi kesho hospitali. No, I don't want to. Nataka ni enjoy, ni relax, ya watu wakifurahi, wakienda majumbani kwao, jua tu GIGY Money katupa pilau. Gigi kalipika alafu So poa, nimepika wewe, tumepika wenyewe wote na ndugu zangu. Wewe sasa ningenunua vingapi?
Okay.
Kununua unanunua vingapi?
Kanua vingi.
Ni hela nyingi pia ambayo ningewaletea wenyewe kama anataka kujifanya mimi tajiri.
Yeah, sure.
Si ndio? Yeah.
Ulisikika unasema kwamba wewe kwenye swala la pombe usiingiliwe kabisa, kwa maana huna mpango wa kuacha pombe. Hii ni starehe yako ambayo usiingiliwe.
Jamani, mbona mnaingia mambo hayo kwenye homeless people? Mnajua pombe sijui iliumbwa wakati wa jua au mvua. Yaani pombe kuna venye tutasema ukilewa sana unalalamika, usipoipata unasononeka. Yaani vitu vinapatana. Pombe ni kitu ambacho yani kwanza mwenyewe unaweza ukasikiza nyimbo kwanza asubuhi, ile ukinywa pombe ile nyimbo kama inaongezeka sauti. Sijui mnanielewa. So pombe iheshimiwe. Na mimi mtu anataka niache pombe, mtu kama ajenga pombe na kunywa mimi pombe na miaka 70. Wewe unakuja kuniambia masaa 24 tu niache. Hebu subiri kwanza nipe muda hata miaka 6. Kwenye hiyo 64 tutavumilia. But I think mpango wa kuacha pombe sina kwa sasa hivi, ila nimepunguza.
Okay.
Pombe inakujaga kwa nini? Stress, anxiety, mental illness.
Yeah.
Nusu ya wabongo tunaumwa afya ya akili. Narudiaga hii kitu sana wangeni.
Unaamini kwamba una bipolar?
Mimi sio bipolar. Yule kukutana bipolar. Bipolar ni mtu ambaye kafika hapa kagawa chakula baadaye anambia naomba chakula changu. Sio, umenielewa eh? Bipolar ni mtu ambaye anafanya wema mwenyewe baadaye utamefuata nini hapa? Au mimi bipolar nimewaita nyinyi waandishi au niko na nyinyi au mmetokea nyama nyinyi akina nani wakati mimi najijua ni maarufu. That is bipolar.
Gigi, tumalize na hili hapa. Jana nilikuona kwa ni juzi uliposti kuhusu mama yako, ulikuwa na posti kwa sababu kwamba hujawahi kujisikia vibaya kuposti teaser ikakushinda mpaka juzi ulivyokuja kuzungumza kama vile. Pengine labda leo ni birthday yako pia, unaweza ukalizungumza pia kwa sababu ni siku yako hii.
Yaani kuhusu mama yangu mimi ndugu yangu ningemwacha tu. Mimi na mama yangu ni kama marafiki more than being a mother and a daughter. Yaani mimi mama yangu nahisi amenikuza kwenye mazingira ambayo yeye alikuwa anajua labda ananikomesha, ananitoucha, mimi amenifundisha sana. Mimi mama yangu amenipiga sana, honestly. Na hajawahi kupigwa mtoto kwenye familia yetu. Nimepigwa sana. Ila na mimi nimeishi kwa kuamini mama yangu HANIPENDI. Mpaka labda utu uzima unajaribu kuobserve. Na mamangu sio kiumbe rahisi kuishi naye kaka. Kwa mamangu ni binadamu ambaye ni kama mama wengine, lakini mamangu sio mama yako. Nikiongea hii kauli watu wangeielewa wakainyambua wakaichambua, afu akabaki mama yake Gigi ni mama yake. Cause you come and judge me, lakini ataniomba msamaha. Sababu anajua ananikosea. Na ningekuwa nimezaa Marekani, mimi mamangu sasa hivi ningemfunga. Ananikosea. Ila kwa Afrika, we mzazi anakosea vipi? Si umenielewa? Akosei. But to speak of my mom, nilimkosea kweli. Na namkoseaga sana. Nimeanza kumkosea mdogo. Si umenielewa? Lakini siamini yeye pia mzazi hajawahi kunikosea. Umenielewa? Ile siku nilikuwa na maghadhabu yangu, nilikuwa nimevurugwa na mambo yangu. Lakini mimi pia ni mtu ambaye nakosea bila kujua pa nakosea. Nikiona ndo naona nimezingua. Na ni mzuri kwenye kuomba msamaha. Hata wewe kaka. Nikijua hapa mimi nimezingua, mimi nakutafuta hata kinyama mwanangu nimezingua, nisamehe. Yaani nina ile kitu kujirudi because I know tomorrow is not my day. Today is my day. Today is my winning. Tomorrow is God, Jah blessing and everything. Kwa ninapohisi nimemkosea na nimetambua namwambia, ila yeye sasa anaweza. Mamangu jamani, kama anaona interview ajifunze ka.
Sasa sema nikikumbuka kuna dress ulivaa katika ule usiku wa Harmonize, uliisifia sana ukasema Zamaradi sijui ndo alikuchagulia ile dress ile.
Yes.
Ulikipendea nini?
Bei yake nilishtuka, mimi siwezi kununua ile.
Una kosti kama kiasi gani?
Ile gauni milioni 2 wewe. Nikasemaje? Kumbe ngoja mrudi hivi mnanibana. Ngoja nataka kuongea kwanza nipumu. Kumbe haya magauni wanaovaa kina Zendaya, sijui Arianagrande, haya magauni bei. Kwa sababu gani? Wewe hamna gauni na uzaje milioni 2 kodi ya mtu miezi 6 jamani. Na mimi ile nimevaa siku moja, lakini Zamaradi ni manager ambaye aliniambiaje? Ushavaa mibano mingi. Ushakuwa Gigi wa aina nyingi. Ushakuwa Gigi ambaye watu wanategemea. Yule bodaboda kakopa na anadaiwa. Unaendeshaje boda vile? Umenielewa? Jamani. Hiyo pikipiki poka poka. Mbona hatupokea? So unajua kwenye mimi nimeshabanwa sana. Nishavaa sana nguo za utupu. Na hisi hata brand yangu imekuzwa kwa kuwa mtupu ya. Nimetoka huko, si ndio? Lakini sio ujanja, hizo vitu pia vinapita na kuna muda unafika unaona dai la jamani nimevuka viunzi. Kama adili nimelivuka, hakuna jipya la kuni surprise. Jamani naumwa macho, macho yangu yamejaa matongo tongo. Nimechoka. So it's matter of kwamba muda ambao nahisi alikuja kuni inspire, hakuni inspire tu kwa sababu ataka nivae gauni la kushona kubwa, aliniambia pia na kununulia nguo ambayo kwanza kibei nahisi hujawahi kuvaa. Mimi vile vitambaa navyovaga mimi naunga unga, ila nikiulizwa interview naongezaga sifuri, ila pale nilinywea.
Ile gauni kwani haiuziki? Na nataka. So I think anataka so anataka na mimi niko willingly kubadilisha brand yangu na maisha yangu kwa sababu mbele kuna tisha. Mbele tunamhitaji sana Mungu haswa vijana. Mtoto wa 2000 na mtoto wa 1900 na wa 2000 kazeeka. Kwa hiyo inabidi tu tuogope mwisho wetu. Tujitunze. Kama unapata muda sasa hivi kumkumbuka Mungu, mkumbuke mapema. Tusali kabla tujasaliwa. Hata hii kuja hapa pia ni moja, mimi kuna vitu napitia and nobody there. Kwa nini leo nifanye party nikaite nobody, everybody? So I think there's someone, somebody, some people ambao ndo hao.
Gigi, zungumza na watu wako ambao leo unasherehekea birthday yako kwa maana siku ya kesho, wote ambao wanakutazama
Yes. Watu gani?
Marafiki
Watu wetu
sasa,
zako, mashabiki
bwana hawa.
watu wetu, mashabiki zako.
zako,
Marafiki zangu mimi.
ndugu zako basi.
Gigi Marcelo unawezana nao sana leo
No, mimi naweza kuongea na mwanaume zaidi ya mwanamke. Mwanamke ana akili hafifu. Wanawake wana akili ndogo, wanawake wana wivu. Mimi sikwambii, simshangai mwanamke kwa sababu nikisema namshangaa mwanamke inabidi nimshangae mama yangu sana. Mwanamke ni mtu ambaye ubongo wake sijui mfupi. Mimi sina akili ya kike kabisa. Ndio maana niko hapa. Mwanamke anawaza niuze gari ninunue mpya, ila mimi siwazi, nawaza niongeze gari. Ni wanaume wanafanyaga hivyo. Sijui unanielewa. Kwa hiyo saiko yangu kubwa ni wanaume, mabrother kama nyinyi, na Jonijo ndo mwanangu best friend BFF. Hapa napoongea yuko kwenye ndege, natamani kuipeleka mbele ile ndege ya China ifike Dar for me. So kwa mashabiki zangu mimi nawapenda sana. Bila nyinyi hata hizi interview zote hazina maana. Hata huyu viewer wa kwenye hii channel sasa hivi sidhani kama hata kama yeye atumheshimu ana umuhimu. Mimi namshukuru yeye na Mungu kwa kumweka hata pale ananiangalia, kwa sababu afya zetu ni mata. Na pia siwezi kusema asante ya kutosha, kwa sababu hapa nyinyi nataka mzime kamera niwashukuru na nyinyi. Out of mimi pia sio mtu wa kutenda wema nikauonyesha. Leo watu wameniomba, Gigi, you wanna do this? Can you go with camera? Ngambia jamani, kamera tena. Sio kana kama tunatafuta kiki. Kana Gigi, people do things. Watu waone. Mbona ukienda club ni mabaya wanakusema na unaonyesha. Mbona ukichambana na baba mtoto wako tunaona.